Yaani swala ambalo Mohamed Dewji ameweza kulitimiza na alikuwa akilizungumza ndani ya uongozi kuanzia kwa wenyekiti wa bodi, lakini pia na kamati nzima ya klabu ya Simba, lakini pia na viongozi wa matawi kuhusiana pia na swala la Elie Mpanzu kutua ndani ya uzi wa wekundu wa Msimbazi, na kile alichokizungumza ameweza kukitenda na kukifanya na kujitoa kwa ukubwa sana. Tunajua thamani ya Elie Mpanzu, bila shaka kama ulikuwa hujui katika transfer market, lakini pia na uwezo na ubora alionao, lakini pia na lile hitaji alilokuwa analitaka Elie Mpanzu kuanzia yeye pamoja pia na wakala wake, unaambiwa ilikuwa si chini ya bilioni 2. Hivyo nafikiri ni swala ambalo Mohamed Dewji ameweza kufukua kibubu na kuamua kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, yaani kwa mchezaji mmoja kuweza kumchukua kwa thamani aliyokuwa anaitaka pamoja yeye na wakala wake, kwa sababu najua ni sehemu ya biashara, na kama unavyoelewa kabisa kwamba swala zima la mpira kwa sasa hivi limezidi kuwa ghali na ghali, na kwa Elie Mpanzu status yake, profile yake ilikuwa inaruhusu kuweza kuchukua thamani ya zaidi ya bilioni 2. Hivyo kwa Mohamed Dewji ameweza kufanya makubwa na jema kubwa sana alilowafanyia klabu ya Simba, na anaendelea kuwapa sapoti kwa nguvu kuhakikisha kabisa kwamba anaijenga Simba upya ambayo itakuwa ni Simba tishio barani Afrika. Tena cha kushangaza ni kwamba yani katika klabu ambayo ilikuwa inadharaulika kwa sababu tayari imeweza kusajili wachezaji ambao tayari hawana muunganiko, lakini inazidi kufanya wonders. Yani hili linakuwa ni sehemu kubwa kabisa la kuweza kuwapongeza kuanzia mashabiki, wachezaji, uongozi, lakini pia na hata mwekezaji wa klabu ya Simba. Cha msingi tukutane kwenye comment kwa ewe mwana Simba, lakini pia na mwana michezo ambaye uko sambamba na sisi kabisa kwa kile ambacho kinazungumzwa ndani ya mchezo wa klabu ya Simba na Al Tripoli ambapo ameweza kufanya wonders kubwa sana, na acha tuwape pongezi zao wana Simba.